Kuna majamaa wanashangaa hii beef ya Toxic na Mr. Right imetokea wapi. Sasa ndo nataka kuwaelezea manze. Najua nyinyi ni wazee. Sasa hii kwa hii video nataka kuongea na millennials peke yake. Juu najua wao ndo hawana irada. Wanashangaa ni nini hawa vijana wanapigana. Ndo nataka niwaelezee hii beef haijaanza jana. Hii beef ni ya kitambo mtu wangu. So sisi ma-Gen Z tumelelewa ghetto watu wengi. Population kubwa imelelewa ghetto. Na huku ghetto ndani, kuna wasanii mkishafika huku hivi high school, kuna wasee huamua kuanza kusikiza hip hop, wanaanza form sijui za kusag nini, unacheki. Alafu kuna wenye wale wa cartel sijui nini, kuna yani wale ma hardcore kuruka. So wasee hujitenganisha manze. Na inakuanga noma, haikuangi kitu rahisi. Nakumbuka mimi ilibidi nimekuwa odi by force manze. Tulikuwa tunaibiwa kila wiki. Manze kuna siku fulani tunatokea tokea hapo hivyo, tunatokea tokea mtaani. Ati tumetoka church sasa. Hii mmesherekea ati sijui overnight hizi December. Tumeingia ingia na mamori wangu church tumetoka saa 6. Tulipatana na two heavily bodied thugs. Si tulikuwa sijui wanne ama ni wangapi. Tulikuwa wengi manze, lakini hao jamaa walikuwa wakubwa. Kwanza mori wetu ati alikuwa na chat. Nikasikia pa. Kijana venye alijaribu kubishana, alichomwa na fegi hapo hivo, ile hakuna. Ushaibiwa na fegi. Tuli yao kubwa ilikuwa fegi. Jamani. Can you shut up please? We are trying to do our job here. So kukua yoyo ilikuwanga makosa sana. Ikabidi nikaona hapa hivi, hapa tutakufa manze. Si tukue tu maodi manze. At least ukionekana kuna venye umeweka toja, kuna ilikuwa means of survival kama huwezi pigana pigana. Unajua unaweza dhani unadhani unaweza pigana until uishi ghetto. Unapatana na onyiso manze ako na panga unashangaa huyu jamaa anatembeaje bado. So tukakuwa separated musically manze. Kukakuwa na hao wasee wa cartel, hao ndo sasa wanapendanga matatu mingi mingi nini nini mapetko. Mavijana sasa hao wengine mayoyo kama kina Buruklyn sasa. Si unaona Buru ni ghetto but iko mahali hapo hivyo katikati. So wao ndo wanapenda kusikiza hip hop pia yani wana relate yani wanajua oh wanajionanga wanajua kizungu sana. Na hiyo ndo kitu watu wa ghetto hawapendi. Ati wewe unajionyesha ati unajua jua kizungu, pandisha suruali umbwa. Manze. So, alafu mimi reason ingine mimi niliamua nilikuwa odi automatically ni juu ya shule yenye nilienda manze. Najiita odi sababu ya hiyo venye unaongea ndo wasee wengi huongea nao inaitangwa oh maordinare. Mimi ni odi wa 2015. So, but so chuo yenye nilikuwa yani ilikuwanga mbaya design. Chuo yetu wasee walikuwanga wanaingia na Air Force za white. Huyo jamaa na hiyo ni shule manze. So unaweza imagine kusoma na watu kama hao. So wasee wakakuwa separated manze but hii beef wasee wana beefingi mtaani hadi vita nini lakini story ya music sasa ndio unasikia nani anaimba dancehall na Toxic Lyrikali. Anaimba dancehall na Mr. Right. Sasa yeye anaingia na hip hop manze. But mimi nimependa sana venye wamechukulia hii beef, napenda venye Buruklyn wameanza kucheza. Nataka Toxic pia atoe doba moja ile ile ijuane. Mimi na relate sana na Toxic, ndio maana nilikuwa nawapea hii story yote in short. Mi na relate sana na Toxic because storytelling yake ni design mi nasikianga watu mtaani wanaongea population kubwa. Na amebring hiyo kitu kwa music vizuri sana. Najua mafans wa Buruklyn Boys hapo hivyo watanikujia mbaya sana but ni ukweli mimi si relate sana na kina Buruklyn Boys. But nyi mnaonaje kuhusu hii riba? Mnaona Toxic ataangusha doba ama atareply hapo hivyo kwa status?
Toxic chorea, usiangushe ma writings hapo hivyo kwa Insta story. Angusha doba. Hivi yani music industry yetu inaenda kubamba mbaya sana. Venye Gengetone ilikuja na ikaachilia, hii sasa itaachilia. Kwa nini? Juu sahii sasa tuko na kitu ya kutustick hapo hivi tuangalie. Yani hii drama, hii sasa ndio entertainment na hivyo ndio inafaa manze. But nyi mniambie mnaonaje kuhusu, nyi mko pande gani? Kama wewe ni wa Team East unishow, kama wewe ni wa West Side hapo hivyo pia uniambie manze.